Lifuatalo kisha ujibu maswali yafuatayo. Longa. Longa longea afuaji watabusarika. Longa wape noleji watanusurika. Longa nenea mabubu sema na viduko. Longa usichachawizwe tamka maneno. Longa usitatanizwe mbwa asomeno. Longa usidakiziwe kishindo cha funo. Longa yote si uasi, si tenge si noma. Longa pasi wasiwasi, ongea kalima. Longa ukuli kwa kasi, likate mtima. Longa zungumza bora, liume jachawa. Longa japo ni kombora kwa waheshimiwa. Longa liume wakora, kwani wezimiwa. Longa bangu na papara, hawakuitiwa. Longa bunge si kiwara, si medani tawa. Longa ni simba marara, wanaturarua. Maswali, tambua na ueleze nafsi nini katika shairi hili. Katika shairi hili bila shaka ni mkereketo wa haki za kibinadamu, ndiposa anahimiza wengine kwamba waweze kuzungumza wanapoona maovu yakifanywa. Ba, onyesha vile kibali cha utunzi wa mashairi kilivyotumika kukidhi mahitaji ya kiarudhi. Kuna utohozi pale, kwa mfano ubeti wa kwanza, mshororo wa pili, longa wape knowledge. Knowledge pale badala ya wape elimu. Knowledge limetumika ili kuleta mizani iliyotakiwa, pia kuleta urari wa vina. Na ufupisho, yani wa maneno inkisari. Kwa mfano ubeti wa pili, mshororo wa pili, kipande cha pili, mbwa asomeno badala ya mbwa asiye na meno. Nimefanya hivyo ili kuleta urari wa mizani, mizani iweze kulingana. Dila, neno linabadilishwa muundo wake. Kwa mfano katika ubeti wa mwisho, mstari wa mwisho, kipande cha mwisho, wanaturarua badala wanaturarua. Tayari nimefanya ili kuleta urari wa vina na pia kuleta utamu, yani ile ladha katika ushairi.